Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Furaha zimesikika na kukithiri kutoka jiji la Mwanza kutokana na mashabiki wa timu ya Yanga Sports Club mara baada ya wachimba madini ya dhahabu kutoka mkoani Geita ambao wameamua kumkaribisha mgeni wake katika ardhi jirani ya jiji la Miamba. Timu ya Yanga imewasili jijini Mwanza tayari kwa kuikamilisha ratiba ya mchezo wake dhidi ya Geita Gold Mine, ikiwa ni mzunguko wa 17 wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara katika dimba la CCM Kirumba. Mashabiki waliopo jijini Mwanza wameonyesha furaha yao wakiipokea timu yao ya Yanga Sports Club, huku Geita pia ikiwa na imani katika mchezo huo utakaochezwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 siku ya Jumapili majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo huo utakuwa wa kisasi kwa wachimba madini, kwani mchezo wa awali Geita Gold Mine ilikaribishwa kule jijini Dar es Salaam dhidi ya Yanga. Geita Gold ilipokea kipigo cha goli 1-0 katika dimba la Mkapa ndani ya dakika 90. Wachimba madini hao kutoka kule mkoani Geita katika michezo yao mitano ya awali hajapoteza mchezo hata mmoja, huku akiamulia sare tatu ambazo alizipata alipokutana na Dodoma Jiji, Biashara United pamoja na Namungo FC. Lakini kwa michezo miwili aliweza kupata matokeo ambapo alipata ushindi alipokutana na Coastal Union kwa kumtembezea kichapo cha goli 2-0, huku Geita ikiwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini pia mchezo mwingine alikutana dhidi ya Polisi Tanzania katika dimba la nyumbani la Nyankumbu, ambapo ndani ya dakika 90 alipata ushindi wa goli 3-1. Kwa upande wa timu ya wananchi Yanga Sports Club hajaweza ugulia maumivu ya aina yoyote, huku akiwa na draw moja ambapo alikipiga dhidi ya Mbeya City, lakini mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar Yanga alishinda goli 3-0, na huku Coastal Union alichezea kichapo cha goli 2-0, na Polisi Tanzania Yanga ilipata goli 1-0, huku mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar Yanga aliibuka kuwa mbabe wa goli 2-0. Hata hivyo, katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga ni kinara akiwa na pointi zake 42, huku wachimba madini wakiwa nafasi ya 7 na pointi zao 21 kibindoni. Timu ya Geita Gold Mine imeamua kuchezea katika dimba la CCM Kirumba kama uwanja wa nyumbani, ikiwa ni kutokana na kutafuta mapato katika jiji la Mwanza, huku wakiuacha uwanja wao wa Nyankumbu ambapo wameonekana wakitakata zaidi wakiwa katika uwanja ule uliopo katika ardhi ya nyumbani. Kwa upande wa timu hizi mbili zinashuka dimba la CCM Kirumba zikiwa hazina kumbukumbu ya kupoteza kwa michezo mitano ya hivi karibuni iliyopita, ambapo katika mchezo huo utakaowakutanisha Geita Gold Mine dhidi ya Yanga, dakika 90 ndizo zitakazomaliza utata wa timu ya Geita Gold Mine kama itaendeleza uteja wake dhidi ya Yanga ama wataufuta. Na vipi kwa upande wa Yanga Sports Club, watakubali kuwaaibisha mashabiki wao kutokana na mapokezi mazuri walioyapata katika dimba la CCM Kirumba, au wataendeleza ubabe wao kwa upande wa wachimba madini wa Geita Gold Mine? Mimi ni Sports Lady Wito Ndiwaho wa Fad Media.